Baba wa bondia Chris Eubank Jr, hapa namzungumzia Chris Eubank Sr, yeye anataka pambano la mwanaye dhidi ya bondia Conor Benn lisitishwe, huku akiwa na hofu kwamba upunguzaji uzito katika pambano hilo kunaweza kumsababishia mtoto wake majeraha mabaya katika pambano lao ambalo linatarajiwa kufanyika hapo baadaye mwezi huu. Bingwa huyo wa dunia wa zamani ameelezea hofu yake kwamba kupunguza uzito husababisha majeraha ya kichwa, hapo awali akidai kuwa angemtoa mwanaye katika pambano hilo. Chris Eubank Jr na Conor Benn wanatarajiwa kukutana katika pambano ambalo litafanyika katika uwanja wa O2 Arena mjini London Oktoba 8, huku baba huyo akimhofia mwanaye na afya ya mwanaye katika pambano hilo. Baba huyo Eubank Sr alituma taarifa iliyoelezea wasiwasi wake kuhusiana na mwanaye huyo. Na hii si mara ya kwanza kwa baba huyo Eubank Sr kuelezea wasiwasi wake kuhusiana na swala la majeraha ya ubongo katika mchezo huo wa ngumi, ukizingatia mabondia mmojawapo anapokuwa amezidi uzito kwa namna moja ama nyingine. Hapo awali alikuwa akipendekeza mwanaye aache kupigana dhidi ya mpinzani Nick Blackwell, wawili hao walipopigania taji la Uingereza la uzani wakati mwaka 2016. Alidokeza kuwa kulikuwa na kasoro kwa mpinzani wake. Eubank Sr ambaye pia ni bondia wa zamani, yeye mwenyewe aliyemjeruhi bondia Michael Watson katika pambano lao la uzani wa juu wa WBO mnamo mwaka 1991, na sasa amekuwa mtu wa wazi juu ya hatari za majeraha ya kichwa. Maelezo hayo yanakuja hivi punde yakiwa ni mwezi mmoja baada ya kudai kwamba angemtoa mwanawe katika pambano hilo dhidi ya Benn, ingawa ni bondia pekee anaweza kujiondoa rasmi katika pambano hilo. Anasema kwamba nimempa maelekezo yangu, ikiwa hataki kuyafuata atapigwa, lakini naamini atafanya kile kinachomfaa. Mtoto mwingine wa baba huyo wa ngumi Eubank Sr ambaye anafahamika kwa jina la Sebastian, yeye alifariki mwaka jana akiwa na umri wa miaka 29, na akaongeza kwamba hili si jambo la mchezo kwa watazamaji, inabidi tuwe wakali, la sivyo maisha yanawekwa hatarini na maisha ya mwanangu hayawezi kuwekwa hatarini. Tayari tumepoteza mmoja, haiwezi kutokea tena. Ikiwa una mtoto na mtu fulani anajaribu kuchukua mtoto huyo kutoka kwako na kumfanyia mtoto huyo kitu kibaya, kama baba huwezi kufurahi na huwezi kumruhusu, na hicho ndicho nitachokifanya, alisema baba huyo wa bondia Chris Eubank Jr. Hapa namzungumzia Chris Eubank Sr. Ndio hivyo, Chris Eubank Sr anadai kwamba atamtoa mwanaye katika mechi hiyo dhidi ya Conor Benn ili asipigane, huku akisema kwamba kupungua uzito kwa mtoto wake kutoonekana kuwa na hatari katika pambano hilo, huku akitaka pambano hilo lisitishwe. Pambano hilo linatarajiwa kufanyika Oktoba 8 katika uwanja wa O2 Arena jijini London. Nini mtazamo wako juu ya hilo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafuta 1news Tz au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kwa sasa kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au mawasiliano yako kutuachia katika sehemu ya message au kutu DM katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news Tz. Tutajadiliana hapo na moja kwa moja tutaweza kukuwekea tangazo lako hapa 1news Tz.